Naitwa Stefan, naenda kwa brand name ya NESTE Fashion. Ni moja ya madesigner ambao ta showcase Swahili Fashion Week ya mwaka huu 2021 ya tarehe 3 mpaka tarehe 5 pale Serena Hotel. Hii ni mara yangu ya tatu kushowcase na platform ya Swahili, na nilianza mwaka 2018, ni then nika showcase 2019, 2020 sikufanya, afu then hii ni mara ya tatu. NESTE Fashion tunatengeneza nguo za aina zote, I mean za kike na za kiume, na huwa tuna signature yetu ambayo tunatengeneza high end clothes ambazo ni nguo za kutokea sana sana. Kwa wanawake zinakuwa ni some sort of evening gowns na yani nguo za ma event, special appearances kama hizo, na za kiume pia. Also tunafanya na casual na ni so kwa mwaka huu ambacho tumepanga kufanya kwa Swahili ni tunapita mle mle, ila tunaenda to extra mile. Kuna vitu vipya tumeongeza ambavyo tumefanya ili kuleta utofauti na ubora zaidi katika kazi zetu. Jina lipo, ila kwa sasa hivi jina la collection sitaliweka wazi kwa sababu huwa napenda nitoe jina la collection a week before the show, ile kuwaweka watu tayari kutaka kuangalia na kujua nini kinakuja kutoka NESTE Fashions. Madesigner wengi hawapendani. Sidhani kama kauli hii ni sawa sana, ingawa inawezekana na ukweli pia. Nisiseme kwamba madesigner hawapendani, ila niseme hatuna ukaribu na ushirikiano sana kama tulivyo na marafiki na watu wengine wa karibu na sisi. Hii inatokana na mambo mengi. Ni kwa kwanza kuna ushindani wa kibiashara, alafu kuna sana sana niseme tu ni ushindani wa kibiashara kwa sababu mimi kama designer sifanyi kazi yangu kama starehe, nafanya kama kazi ya kuniingizia kipato. Sasa siko peke yangu, kuna madesigner zaidi ya 100, 200, 300 Tanzania hii wenye majina na wasiokuwa na majina. Na kila mtu anajaribu kutafuta nafasi ya kufika kuwa mtu wa kwanza, ajulikane yeye kuliko mtu mwingine. Nafikiri hii ndio tunaita ni kama race fulani ya kushindana, ya kutaka kufikia ile level ya kufahamika na jamii kwa ukubwa zaidi. That's why watu wengi tunafanya hizi show, yes, ndani na nje ya nchi kupata kujulikana, kwa sababu ukiwa designer tu unafanya kazi peke yako ndani, sijui utakuwa location gani, lakini hakuna anayekufahamu. Means kwamba hakuna, hutasogea popote. Lakini kwa kutumia majukwaa kama Swahili Fashion Week na majukwaa mengine pia ya fashion, tunafanya hivi ili kupata audience kubwa, kufahamika. Kufahamika kwako ndo kuna kusogeza katika hii tasnia kwa ujumla. So sio kwamba hatupendani, ila tunachuana kibiashara. Yes, niseme kwa njia hiyo. Kuhusu tuzo za Swahili, sijawahi kupata tuzo ya Swahili, ila nimeshakuwa nominated 3 times katika tuzo. Mara ya kwanza NESTE Fashion tulikuwa nominated katika Upcoming Design of the Year, ilikuwa ni 2018. Then 2019 nikawa nominated katika category ya Menswear Design of the Year, alafu 2019 nikawa nominated katika category ya Women's Wear Design of the Year. So kwa mwaka huu sijajua nitakuwa nominated katika category ipi kwa sababu kazi zangu zinaonekana, so ni watu ndo watajua wanaiweke sehemu gani in case na deserve to be nominated na kushinda tuzo yoyote mojawapo katika Swahili. Mimi kama NESTE Fashion, award ambayo ninaweza nikaipata na nikafeel proud kwamba ni deserve, okay. Women's Wear Design of the Year naweza nikapata, Men's Wear pia naweza nikapata Design of the Year. I've been in the game for so long, yani huu ni mwaka wangu kama wa 6 wa 7 since nimeanza. So I think I deserve award ambazo wanapata madesigner wengine pia. Sema mchanga, hii nanili process huwa ni ngumu kidogo kwa sababu tumeingia kwenye game, tumewakuta watu wapo na wanafanya kazi nzuri, so kuchepuka mpaka ufike ile nafasi inachukua muda. Nikupe tu mfano mwepesi. Bruce Lee amepata tuzo yake ya kwanza Oscar I think miaka 52 tangu ameanza kuigiza, na ni mwigizaji mmoja mzuri sana, nafikiri huwezi ukamcompare na wengine wote, lakini imemchukua miaka mingi sana mpaka kufikia ile hatua. Ni kitu alichokuwa anakitamani kwa muda mrefu na hakukipata, lakini tunasema Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So wakati ukifika, I believe kwamba nitapata kile deserve. Miaka 60 ya uhuru ya Tanzania bara na fashion. Kwanza niongelee miaka 60 ya uhuru kwenye fashion. Tumeevolve kutoka mbali sana. Kwa sababu mimi sikuwepo miaka 60 iliyopita na miaka michache pia kwenye fashion, lakini nimekuwa nikiona na kujifunza kwa muda tangu walioanza mpaka niliowakuta na ambao wanaendelea kuja. Nikiangalia kwanza ubunifu umeongezeka kwa kiasi kikubwa, ndio maana sasa hivi hata katika Swahili tuna tuzo za innovative designer ambayo ni madesigner wale ambao wameleta kitu kipya katika game. Hatukuwa na hiyo tuzo zamani, lakini kama kamati ya Swahili wamekaa wameona kuna vitu vipya vinakuja kila siku ambavyo havikuwepo zamani. Kwa hiyo tunahitaji tuwakumbuke hawa watu, tuwape ile hali ya kuendelea kutuletea vitu vipya kila mwaka na kila mwaka. So kutoka miaka 60 ya uhuru mpaka leo kuna vitu vipya vingi vimekuja. Upatikanaji wa material umekuja ni aina tofauti. Zamani ulikuwa una idea kutengeneza kitu lakini hauna resources. Lakini sasa hivi angalau resources zinapatikana kwa wingi na sehemu tofauti tofauti na kwa gharama ambayo inawezekana. So hata ukiwa na idea kichwani ni rahisi kuiweka katika matendo ikaonekana mbele za watu. So hatukuwa hivyo miaka 60 iliyopita, lakini sasa hivi tunaweza kufanya hicho kitu. So naweza kusema ndani ya miaka 60 fashion yetu imekua sana. Hasa linapokuja swala la vazi la taifa. Vazi la taifa ni changamoto. Kwa sababu mimi kama designer ni designer okay, na miaka kadhaa, lakini tangu nimeingia nasikia swala la vazi la taifa mpaka leo nalisikia. Changamoto inakuja kwamba Tanzania tuna makabila mengi sana, zaidi ya 100 na kitu nafikiri, ambayo kila kabila lina mavazi yake ya asili ya kitamaduni, wana miziki yao, wana ngoma zao, wana tamaduni zao kwa kifupi. Sasa kucombine zaidi ya watu 100 wenye mavazi tofauti tupate kitu kimoja kutupresent kama taifa imekuja kuwa changamoto sana. Na tukileta, tuongee ukweli wazi kwamba madesigner hatuna ushirikiano sana katika hii tasnia yetu. Sasa kuchukua wazo la mmoja, wazo la mwingine, na kila mtu anataka awe wa kwanza yeye kwamba mimi ndo niligundua vazi la taifa. Kwa hiyo kila mtu anakuja na idea yake, labda hiki labda hiki, lakini at the end of the day tunajikuta wote tumefeli. So nitoe kama tu ni wito, ifike wakati BASATA na watu wote wanaohusika wakutane meza moja ili swala litafutiwe ufumbuzi, kwa sababu ni aibu kama taifa mpaka leo hatuna vazi linatuwakilisha kama taifa. Tuna warembo wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa huko, okay, watavaa Kimasai, watavaa ngozi, sio vazi letu, lakini linatupresent kama taifa kwamba kinapatikana Tanzania, lakini sio kitu ambacho kina present taifa zima kwa ujumla. So ni wito pia nimetoa kwamba tukutane na viongozi wetu wa BASATA ili swali litafutiwe ufumbuzi. Mashabiki wangu wa NESTE Fashion, napenda niwaambie kitu kimoja. NESTE hatuna kazi ndogo, hatuna shughuli ndogo. Na napenda kitu kimoja, always huwa nikipeleka nguo zangu kwa ajili ya fitting, ile excitement waliokuwa nao models kwamba NESTE ameingia inanipaga uhai. Yani na feel so proud kwamba okay, some people are there expecting good things from NESTE. So huwa sipendi kuwaangusha, na huwa hadi nakupa stress sometimes kwamba last year nifanye kitu fulani ambacho ni kizuri sana, next year inabidi nipande pale nisishuke. Kama nisipopanda basi ni maintain nilipokuwa. So for this year nataka niwaahidi mashabiki zangu, models out there, family na marafiki kwamba we are coming out new. Mwaka jana nimepumzika sijafanya, so ninakuja na nguvu mpya. Nimeandaa kitu kikubwa sana. So get prepared, jiandae.